Pasina shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani ambapo utakuwa nami Akida Kilango kukuletea makala hii kwa takriban dakika 30. Wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club wameingia kambini hii leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya RS Berkane utakaopigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kikosi chao kipo imara, wanaamini watafanya vizuri kutokana na ubora wa timu yao inapokuwa inacheza mechi za kikubwa.
Rasmi timu imeingia kambini na leo timu itafanya mazoezi yake ya kwanza ya kujiandaa dhidi ya mchezo huu dhidi ya RS Berkane. Tumeamua kuingia kambini kwa mapema zaidi kwa sababu ya ukubwa wa mchezo wenyewe, kwa sababu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Mchezo huu dhidi ya RS Berkane unakwenda kutoa taswira wapi mnyama Simba anaelekea kwenye hatua hii ya makundi. Inakwenda kutoa taswira ya kundi D. Inakwenda kutoa mwanya wapi tunaelekea kwenye hatua ya robo finali. Tukishinda mchezo huu tunafikisha alama 7, tunabakia na michezo miwili, mmoja hapa nyumbani. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeuchukulia mchezo huu wa safari hii miongoni ya mwa michezo muhimu kuwahi kucheza. Tumeuchukulia very serious. Watoto wa mjini wanasema tumeuma meno, na niseme tu kwamba this time around hakika tumeuma meno. Tunahitaji ushindi katika mchezo wa Jumapili, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tunafanya kwa ubora wa timu yetu, tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza malengo katika mchezo huo. Ni muhimu kushinda ili kufikisha alama 7, na baada hapo sasa tutaangalia msimamo utakaaje.
Ahmed Ally ameongeza kuwa Berkane wamekuja kipindi kibaya, kwani sasa kikosi cha Simba kimekamilika kila idara na wachezaji waliokuwa majeruhi tayari wamerejea kikosini.
Mpaka hivi sasa taarifa ya uhakika kabisa tutamkosa Hassan Dilunga ambaye bado ni majeruhi, lakini pia tutamkosa Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo wote tunazifahamu kwa sababu za kikanuni, lakini nyota wote waliosalia wamesharejea kambini na wako vizuri. Kibu D, Kibu Dennis, Kibu Deng kama ambavyo mnakumbuka, mechi iliyopita alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Kibu Dennis amepona, amerejea na yuko tayari kuwasha moto na rasta zake amezisuka. Siku itakuwa tamu sana hiyo. Chris Mugalu yuko tayari na yeye ameshapona, amerejea, yuko vizuri kweli kweli. Lakini pia tumemuona software engineer Tadeo Lwanga naye pia ameimarika na juzi alipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kweli kweli. Jonas Gerard Mkude ambaye tumemkosa kwenye mechi 4 kuanzia mechi ya Niger kule dhidi ya US Gendarmerie ambaye alikuwa anasumbuliwa na homa za hapa na pale. Jonas Mkude afya yake imeimarika, amepona, yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Na niseme tu kwamba RS Berkane wamekuja nyakati mbaya na nyakati ngumu kweli kweli, wamekuta Simba imekamilika. Hili ni balaa zito kwao. Kuna watu wamecheza na Simba hapa, Simba ikiwa na majeruhi wengi, lakini this time around Berkane wanakuja wanaikuta Simba iko kamili gado. I say kuna balaa zito linakwenda kutokea siku ya Jumapili.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amesema idadi ya mashabiki walioruhusiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kushuhudia mchezo huo ni 35,000. Hivyo amewaomba mashabiki wa Simba kununua tiketi mapema na kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili.
Tumepewa idadi ya mashabiki 35,000 kwenye mchezo huu. Tuliomba tupewe full capacity kwa maana ya 60,000, lakini CAF wametupa mashabiki 35,000. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba Sports Club kuja kwa wingi uwanjani kutimiza idadi hiyo ya mashabiki 35,000. CAF wanafanya monitoring. Kama wanakupa idadi ya mashabiki 35,000 alafu wanaingia mashabiki 10,000, 12,000, unapokuja kuomba full capacity watakwambia uwezo wa kujaza full capacity huna. Kwa hiyo endelea kuishia na hao hao watu 35,000. Itafika mechi hapa ambayo ni muhimu, mechi ni kubwa zaidi, kila shabiki wa Simba atahitaji kuja uwanjani, lakini tutapewa idadi ndogo ya mashabiki alafu tutaanza kulaumu. Ni tunapataje hizo nafasi? Ni kwa idadi hii ndogo ambayo tumepewa tukaijaza, na CAF wakaona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa kuwaruhusu mashabiki wa Tanzania kuingia viwanjani.
Katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kushuhudia michezo ya kimataifa inayochezwa hapa nyumbani, timu ya Simba imewahakikishia usalama mashabiki wote wa timu nyingine watakaotaka kwenda uwanjani kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas hapa Dar es Salaam, kuna jambo lilitokea si la kupendeza sana kwa mashabiki. Mashabiki wa ASEC Mimosas unaweza kawaita hivyo, walikuja uwanjani na mashabiki wetu wakawahamisha, wakawaambia tokeni hapa, kakaeni sehemu nyingine. Halikuwa tukio la kupendeza sana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ikitokea mashabiki wa RS Berkane wakaja kunako dimba la Benjamin Mkapa, wakaja kwenye mechi siku hiyo, tusiwabugudhi, tuwaache wafanye wanachotaka, wakae wanapotaka, wazomee wanavyoweza. Kama mnakumbuka kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas, baada ya ASEC kuchomoa na ikawa 1-1, Simba wote tulikaa chini, tulikaa kimya, Simba wote. Ni wao wachache mashabiki wa ASEC Mimosas wakaanza kuzomea, wakaanza kushangilia. Zile kelele zao zikawakumbusha mashabiki wetu, wachezaji wetu kwamba kama tukipata matokeo mabaya tutazomewa zaidi ya tunavyozomewa hapa. Ikawa mshamorari, tukapiga pressure na hatimaye tukapata magoli mawili, ikawa 3-1. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanapokuzomea, chukua yale mazomeo yao in a positive way, pambana, watanyamaza tu. Ukiwa unaongoza hawawezi kuzomea. Na kweli baada ya kumchomeka msumari wa mwisho ASEC Mimosas, walinyamaza, wakakaa kimya na wakaondoka uwanjani kwa aibu.
Tukisalia katika klabu ya soka ya Simba, mashabiki wa klabu hiyo kutoka tawi la Lions Sports lililopo Mburahati jijini Dar es Salaam wanaamini timu yao itautumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane kutokana na ubora wa timu yao.
Mchezo utakuwa mzuri tu, wale jua litawanyong'onyeza sana wale jamaa, na hivi saa 10 jua kali, wao hawakuzoea jua kali namna hii. Tumekushaandaa gari, tujae tu kwa Mkapa. Sisi hapa nani chama letu la hapa limekushaandaa basi, tutakuwepo mapema tu. Hatuna wasiwasi na hilo.
Naambia wanachama wote wa Simba, wakina mama, wakina dada wajitokeze uwanja wa Lupaso hapo kwa Mkapa, tunashinda, tusiwe na wasiwasi ili tuingie robo finali.
Mimi natoa wito tu kwa mashabiki wajitokeze sana uwanjani, tukaujaze ule uwanja, japo mashabiki hatujaruhusiwa wote tukajae uwanjani, lakini nawaita kwa wito kwa kishindo, tukashangilie timu yetu kwa pamoja, na nadhani ushindi wa goli 4 lazima unapatikana kwa Mkapa.
Tuna uhakika wa kushinda kwa hapa kwa Mkapa. Vile vile wale kule watu wakwenda best wapi Berkane kule hatukushinda kwa sababu tulikuwa na wachezaji wetu wengi majeruhi. Lakini sasa hivi Luanga karudi, naona Kibu Denis karudi, pale kuna Zamri Yasini, tuna uhakika tunaweza kushinda hata goli 3-4.
Ninachosema Jumapili hakuna masiara. Kama wao walitufunga goli 2, sasa hapa wao angojee maji. Sio 3, itaongezeka kama maji. Mimi ni kwanza umeniona una umri gani? Umri wangu unaniambia niseme hivyo. Kwa hiyo hamna tatizo, wala sina wasiwasi.
Na sasa tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo kikosi cha Yanga kinatarajia kuingia kambini kesho baada ya mapumziko ya siku chache tangu waliporejea Dar es Salaam wakitokea jijini Mwanza ambapo walivuna alama tatu muhimu walipoifunga Geita Gold FC kwa bao 1-0, huku habari njema kwa wananchi ikiwa ni kurejea kwa wachezaji waliokuwa wakikabiliwa na majeruhi kama anavyoeleza msemaji wa klabu hiyo Haji Manara.
Wachezaji leo wameanza mazoezi mepesi ya gym baada ya mapumziko ya siku mbili toka tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na kesho tutarejea uwanjani pale Avic Town na camp moja kwa moja. Tulikuwa na majeruhi kadhaa kwenye mchezo wetu uliopita ambao kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu washaanza kurejea katika kikosi. Ushindi yupo tayari kikosini, Aucho Khalid tayari yupo kikosini, Kibwana Shomari yupo kikosini, Ninja yupo kikosini, lakini pia Farid Musa tunatarajia naye ataanza mazoezi hiyo kesho. Utaona sasa ile ambulance inaanza kutuacha au inaanza kuachana na wachezaji wetu, au ile wodi ya wagonjwa inaanza kupungua namba yake. Hii ni habari njema sana kwa club, lakini habari njema kwa team, technical bench na staff wote. Fiston Kalala Pele Mayele ambaye aliumia dakika za 70 za mchezo kule jijini Mwanza yupo tayari.
Kwa upande mwingine, Manara amesema mashabiki wa soka na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wakae mkao wa kula, kwani kesho kutakuwa na jambo kubwa ambalo uongozi wa Yanga unatarajia kulitangaza.
Habari nyingine njema, kesho majira saa 6 mchana tutakuwa na press conference maalum, au nitumie neno mahsus, kwa ajili ya kutangaza jambo kubwa lenye faida ya nchi. Wanayanga kaa standby kupitia Azam TV na channel zake. Kesho tutawatangazia jambo kubwa lenye maslahi kwa nchi, maslahi kwa mpira, lakini maslahi makubwa sana kwa watoto wetu ndani ya nchi hii kubwa ya Tanzania.
Mimi ni Akida Pele Mayele. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuchukua muda wako kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wamerejea mazoezini kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri Dodoma ni mara baada ya kuambulia alama moja kwenye michezo miwili waliocheza ugenini, huku uongozi wa timu hiyo ukijivunia kuimarika kwa kikosi chao baada ya kutua kwa kocha mpya ndani ya klabu hiyo Masud Juma. George Mbara kutoka Dodoma anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Dodoma Jiji FC inarejea nyumbani baada ya kukosekana kwa takriban majuma mawili ikiwa ugenini na kuvuna alama moja baada ya kutoshana nguvu na Ruvu Shooting ya bao 1-1 na kisha kuangukia pua kwa kutandikwa na mnyama Simba bao 2-0. Licha ya matokeo hayo, uongozi umeridhishwa na kiwango cha timu kwa kile wanachodai ni mabadiliko ya muda mfupi tangu kutua kwa kocha Masudi Juma Irambona.
Tumekuwa na Masud Juma kwa kipindi kifupi sana, lakini within a short time tumeona mabadiliko makubwa sana. Kuanzia kwenye game yetu ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting waliperform vizuri sana kuanzia ball position, kutengeneza nafasi na vitu vingine kama hivyo. Kuna mambo madogo madogo ambayo yalikuwa ni ya kurekebishika ambayo mwalimu ameendelea kuyarekebisha. Kwenye game ya Simba pia alkadhalika. Nadhani ile mechi bila kuwa na ile penalty, confidence ya wachezaji wetu ingebakia kuwa vile vile, tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi, lakini baada ya ile penalty bahati mbaya morali pia kidogo nadhani ikashuka, wenzetu ikapanda, wakaweza kupata goli la pili.
Mpunga anasema mkakati uliopo hivi sasa ni kuondoka kwenye hatari ya kushuka daraja, huku akiutaja mchezo ujao dhidi ya Mbeya Kwanza utatumika kutuma salamu kwa timu zote watakazokutana nazo.
Tulijiwekea target zetu msimu huu, target kubwa ikiwa ni kusalia kwenye ligi kuu msimu wa 2021 2022, lakini target nyingine ikiwa kusalia kwenye ligi kuu tukiwa kwenye nafasi 4 za juu. Still bado tuna hiyo nafasi, huo uwezo pia tunao. Tumeona saizi kikosi kimerejea katika momentum yake, kwa hiyo tunaamini kuanzia mechi ya Mbeya Kwanza tutaonyesha wonders hapa katika uwanja wetu wa nyumbani na mashabiki wataanza kupata sasa ile ladha ya utamu wa zabibu.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, mlinzi wa kikosi hicho Rajabu Mgalula anasema tangu kutua kwa Masudi kumekuwa na mabadiliko.
Mwalimu ni mzuri alokuja na mwalimu aliondoka pia ni mzuri, lakini mwalimu alokuja na falsafa zake zingine tumezipokea na tunazifanyia kazi. Nadhani mechi umeona alizokuja mwalimu, timu ina interchange kubwa tofauti na mifumo ya mwalimu ya mwanzo.
Dodoma Jiji FC wapo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu soka NBC wakijikusanyia alama 18 kibindoni katika michezo 17 waliocheza. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Uongozi wa timu ya Mbeya Kwanza umewaahidi mashabiki wa klabu hiyo pamoja na wadau wa soka mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine kwa ujumla kwamba watapambana kuhakikisha timu hiyo haishuki daraja licha ya kuwa bado hawajawa na matokeo ya kuridhisha katika ligi kuu ya NBC. Mawazo Mwajengo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Pamoja na sare walioipata timu ya Mbeya Kwanza dhidi ya ndugu zao Mbeya City kutoka mkoa wa Mbeya katika mchezo wao uliopita, timu ya Mbeya Kwanza ikiwa inacheza kwa mara ya kwanza katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Majimaji uliopo hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, bado matokeo hayo hayajabadilisha hofu iliyotanda kwa wadau wa soka hapa mkoani Ruvuma.
Tunaweza kucheza na timu yoyote.
Hata hizo timu kubwa tuna plan ya kucheza nazo. Tumeshacheza nazo zote tayari na kila mtu aliona ushindani uliokuwepo. Kwa hiyo naamini tuko tayari kucheza na timu yoyote na ninaamini sisi hatutashuka daraja, na kwa kutumia uwanja wa Majimaji tutasalia ligi kuu.
Alama 14 walizonazo Mbeya Kwanza baada ya kucheza michezo 17. Wadau na wapenzi wa soka hapa mkoani Ruvuma wanahoji kama inaweza ikapona kushuka daraja ikiwa imesalia na michezo 14 pekee.
Hakuna mchezaji anayedai mshahara wowote au kipolo chochote kile. Hakuna mchezaji anayedai bonus yoyote. Timu haidaiwi sehemu yoyote ile. So hata kwenye uongozi, kama nikikwambia mambo hayo unaweza ukajua kabisa kwamba uongozi upo kamili. So ni kipindi cha mpito tu ambao timu inapitia, timu yoyote ile, sababu sio sisi tu ambao tuko chini kule. Kuna Prison, kuna Mtibwa, kuna nani wako chini kule.
Walivyosikika hapa wenyewe wanasema hawapo tayari kuona timu yao inashuka daraja, na ndio maana wameamua sasa kuja kuungana na wananchi ambao ni uzao wa mashujaa ili waweze kuleta kitu kimoja ambacho kinaitwa nguvu ni umoja. Na mwisho wa siku kila timu itakayokanyaga katika ardhi ya manispaa ya Songea katika viwanja hivi vya Majimaji, Mbeya Kwanza wameahidi kwamba lazima wachezee kichapo ambacho kitakuwa akina kifahani. Kutoka ndani ya viwanja hivi vya Majimaji hapa manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Uongozi wa timu ya Ndanda FC chini ya mlezi wa timu hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Brigedia Jenerali Marco Gaguti, umethibitishia mashabiki na wapenda soka mkoani humo kumaliza changamoto zinazoikabili timu hiyo baada ya kikao cha pamoja cha wakurugenzi wa timu na uongozi wa mkoa. John Kasembe.
Ikiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wake dhidi ya African Sports kutoka mkoani Tanga, Ndanda FC wakiwa wenyeji wa mchezo huo unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Viongozi wa timu hiyo wamewaomba wadau kujitokeza uwanjani.
Tuna michezo miwili mfululizo hapa nyumbani, tukianza na huo wa kesho dhidi ya African Sport. Kama timu tumefanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye mechi hiyo ya kesho. Mzunguko wa kwanza tulitoka sare ya kufungana goli 1-1 kule Tanga, na ilikuwa mechi nzuri. Tunaamini kesho pia itakuwa ni mechi nzuri. Lakini target kama sisi ya timu ni kuhakikisha tunafanya vizuri kutokana na nafasi ambayo tupo.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi nachukua tena nafasi hii kuwaeleza na kuwaalika mashabiki wote wa timu ya Ndanda ya Mtwara, wapenzi wote wa timu ya Mtwara, hebu tushikamane.
Ligi ya mabingwa wa mikoa imeendelea katika kituo cha Tabora kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi kwa timu ya Nzega United kukamilisha michezo yake na kufuzu kwenda kucheza hatua ya nane bora baada ya kuichapa Magogo FC mabao 2-0. Taarifa zaidi anakuja nayo Juma Kapipi.
Naam, ni mwendo ule ule kwa Nzega United tangu ambavyo iliyojiwekea dhamira ya kuhakikisha kwamba kila timu ambayo itakutana nayo katika uwanja huu ni kuichapa vilivyo baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kabisa katika michuano hii tangu ilipoanza. Hii leo Nzega United imefanikiwa kuichabanga mabao 2-0 Magogo FC ambayo ni timu ambayo ilionyesha kwamba ina uwezo mkubwa katika uwanja huu tangu dakika ya kwanza ya mchezo huu. Dakika 90 za jasho lililotiririka mwili mzima kwa timu zote mbili kufikia tamati ya mtanange huu. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Ni kweli tunakubali leo tumepoteza mechi, lakini si kizembe. Na jana nyinyi wenyewe waandishi habari ni mashahidi. Tumepoteza kwa sababu tumelazimika, lazima tupoteze. Kimsingi si kama wapinzani wametuzidi sana, hapana, mechi ilikuwa kawaida sana, isipokuwa tu maamuzi mabovu ya waamuzi wa siku ya leo ndio imepelekea mpaka sisi leo tupoteza mchezo wetu wa leo.
Unavyosema hii ni mechi ilikuwa kama fainali kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji nafasi, lakini wenzetu nao pia walikuwa wanahitaji nafasi kwa sababu wangeshinda nao hii, na maana tungekuwa tuko.
Baada ya wawakilishi wa Bundesliga na vinara wa ligi hiyo Bayern Munich kuibuka na ushindi mkubwa wa bao 7-1 dhidi ya Red Bull Salzburg kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA, wadau wa mchezo wa soka jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu mchezo huo.
Kwa mtazamo wangu nikiangalia katika Champions League kwa upande wa Bayern Munich, nikiangalia kwamba uwezekano mkubwa ni katika safari hii katika kombe la Ulaya Ni mkubwa sana, ila usipokuwa kuna washindano kama wawili ambao kidogo waweza katishia nafasi yake kuchukua hilo taji, ambao miongoni hao washindani ni kati ya Liverpool na Manchester City.
Yaani wanatakiwa kujiandaa kwa sababu ukiangalia kwa mfano Bayern ni timu moja ambayo imewekeza sana kwenye UEFA, kama makombe ya nyumbani kwao pale Bundesliga ashabeba mengi. Kwa hiyo anachotaka sasa hivi ni kufikia rekodi ya Madrid kuwa na makombe mengi ya UEFA kuliko makombe mengine ya kwake.
Bayern Munich jana amecheza na Salzburg, ameshinda goli 7-1. Hii kuna taswira fulani hapa inajitokeza. Taswira ambayo inajitokeza kwa Bayern, anaonekana namna gani kwamba yuko serious kwenye michuano ya Ulaya na ni kama anatoa alert kwa washindani wakubwa wa michuano hii. Maanake washindani wakubwa tunaweza kumuona Chelsea kama bingwa mtetezi, lakini Real Madrid amekuwa na performance ambayo licha ya kwamba anakuwa na performance ambayo inapanda na kushuka, lakini kwenye michuano ya Ulaya bado ameendelea kuwa anaonyesha kitu.
Ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.